His followers. That tells you with money you can be able to hire reckless adventurers. In fact, the Bible is falling short of telling us that Abimelech hired a group of murderers. Bwana asifiwe sana. Alitumia pesa akakodisha watu ambao hawajali. Na hii kutojali kunaanzanga, hawajali kwanza maisha yao wenyewe. And so they can do anything. Na Biblia inasema hawa ndio watu. Ha? I don't want you to look at, Kenyans, we are very political. Ninajua ungetaka kuangalia kwa kisiasa, but mi nataka uone ya kwamba the curse of leadership, laana ya uongozi. Wakati Abimelech anataka kufanyika kiongozi, lakini anataka kufanyika kiongozi at all costs, na hakuna kitu ambacho hawezi kufanya, either spiritual or physical, he is ready to do anything. That is what ails our leadership in Africa. Watu ambao they are desperate for leadership, they can kill, they can destroy. Nchi kama ya Sudan saa hizi viongozi wamejaribu kushikanishwa, hawajali kama watu wanakufa, hawajali kama mali inaharibiwa, lakini hawana nafasi ya kutengeneza amani. Nini hiyo ambayo inafanya haujali wakati unaona watu wanakufa? Unaambiwa watu milioni 1 wamekufa, na unaambiwa kujeni sasa mkubaliane. Anasema vita iendelee. That is a curse. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndege zinaenda zikipiga miji mahali popote kuna good infrastructure, iwe ni airport, zinaenda zikiharibiwa. Na unajua uchumi wa Afrika ni uchumi wa kung'ang'ana. Wacha tuendelee hapo mbele. Biblia inasema sasa Abimelech amefanya fundraising, amepata pesa na amehire watu ambao they are ready to kill. They are goons ready to kill. The Bible says he went to his father's home in Ophrah and on one stone murdered his 70 brothers. Look at this evil. He is murdering his own brothers because of leadership. The sons of Jerubbaal. But Jotham, the youngest son of Jerubbaal, escaped by hiding. Ameenda, ameua ndugu zake wote. Ni mmoja tu ambaye ameepuka, ambaye anaitwa Jotham. Verse 6. That is the curse of leadership. Ya kwamba unaweza kuua mpaka watu wa damu yako wakati unatafuta uongozi. Hiyo ndio laana ya uongozi. So much desperation to become a leader that you kill your own blood. You destroy the people who are close to you because you want to ascend to leadership. That is the curse of leadership. When a nation is under the curse of leadership, people will rise who don't care. People who rise, who can do anything to become leaders. It is a curse. Praise the name of the living God. Let's continue. The Bible continues to tell us, then all the citizens of Shechem and Beth Millo gathered beside the great tree at the pillar in Shechem to crown Abimelech as king. Who are you crowning? A murderer. When Jotham was told about this, the one brother who remained, when he was told this, he climbed up on the top of Mount Gerizim and shouted to them, "Listen to me, citizens of Shechem, so that God may listen to you." One day, the trees went out. He has given them a message parabolically. Na anawaambia munisikize, ndio Mungu awasikize. One day the trees went out to anoint a king for themselves. They said to the olive tree, "Be our king." But the olive tree answered, "Should I give up my oil, by which both good gods and men are honored, to hold sway over the trees?"
Next, the tree said to the fig tree, "Come and be our king." But the fig tree replied, "Should I give up my fruit, so good and sweet, to hold my sway over the trees?" Then the tree said to the vine, "Come and be our king." But the vine answered, "Should I give up my wine, which hears both gods and men, to hold my sway over the trees?" Finally, all the trees say to the thorn bush, "Come and be our king." Then the thorn bush said to the trees, "If you really want to anoint me king over you, come and take refuge in my shade. But if not, then let fire come out of the thorn bush and consume the cedars of Lebanon." Praise the name of the living God. Hapa anajaribu kupatiana huu mfano parabolically kuonyesha that the people who force themselves to become leaders may not be the best. There are still other people who may not want to fight those battles because they still treasure what they do. Praise the name of the living God. I have met people who are very potential, but they tell you, "I don't want to work with the government because of my integrity, because I know how the government works." Praise the name of the living God. Wanakuambia, "Mimi sitaki kufanya kazi na serikali kwa sababu najua serikali vile inavyofanya kazi." Anafurahia kufanya mambo yake peke yake, lakini ako na uwezo mkubwa, angeweza kuwa msaada. Some of the leaders we have even in this nation, in the big corporates wanaoongoza, sitaki kutaja. Praise the name of the living God. Wanaweza kuwa msaada mkubwa kwa uchumi, wanaweza kuwa msaada mkubwa katika maeneo fulani, lakini wengine hawataki kuacha kile wanachofanya kwa sababu wanajua hali ya uongozi, the cutthroat competition, the insecurity, the battles. Wanasema, "Wacha mimi nifanye kile ambacho nataka kufanya." Lakini kuna mti mmoja ambao uliulizwa kama ungetaka kuwa kiongozi, unaitwa the thorn bush. Huu mti ambao unasema, "Kujeni chini ya kivuli changu," number one, hauna kivuli. Huu ni mti ambao wazima moto wakiona umeshika moto, wanajua moto hautazimika, because it's one of the best trees when it comes to lighting fires. Praise the name of the living God. Hallelujah. But you see, that is a tree ambayo inakuja, "You come under my shade." And this tree does not have any shade. Haina kivuli. Huu mti hauna cha kusaidia, cha kutoa, hauna huruma. Praise the name of the living God. Hauna matunda, hauna mafuta. Na viongozi wengine wanakaa hivyo. Praise the name of the living God. They have nothing good to offer. Let us continue to read. Now, let's read verse 15 again. The thorn bush said to the trees, "If you really want to anoint me the king over you, come and take refuge." Because that is a tree that is only available to be made king, the thorn bush. Then come and anoint me king over you. Come and take refuge in my shade. You don't have any shade, but if not, then let fire come out of the thorn bush. Because fire is what the thorn bush can provide. Let the come out and consume the cedars of Lebanon. Verse 16, the Bible says, "Now, if you have acted honorably and in good faith, when you made Abimelech the king," Huyu ni ndugu ule mmoja alitoroka wa Abimelech, anasema, "Now if you have acted honorably in good faith, when you made Abimelech king, and if you have been fair to Jerubbaal and his family, and if you have treated him as he deserves, and to think that my fathers fought for you, risked his life to rescue you, that is Gideon, from the hand of Midian. But today, you have revolted against my father's family, murdered his 70 sons in a single stone, and made Abimelech the son of a slave girl, king Over the citizens. So now hapo tunajua hata huo Abimelech hakuwa mtoto halisi wa Abimelech. King over the citizens of Shechem, because he is your brother. If then you have acted honorably and in good faith toward Jerubbaal and his family today, may Abimelech be your joy. Kama mumefanya hii kwa nia safi, may Abimelech be your joy, and may you be his too. You become also his joy. But if you have not, let fire come from Abimelech and consume you, citizens of Shechem and Beth Millo. You see now, the communication here is that what you sow when you ascend to leadership is what you sow is what you reap. Citizen of Shechem and Beth Millo, and let fire come out from you, citizens of Shechem and Beth Millo, and consume Abimelech. Then Jonathan fled, escaping to Beer, and he lived there because he was afraid of his brother Abimelech. After Abimelech had governed Israel 3 years, miaka 3 tu, God sent an evil spirit between Abimelech and the citizens of Shechem. What you sow is what you reap. God sent an evil spirit between Abimelech and the citizens of Shechem, who acted treacherously against Abimelech. Watu wale ambao walikuwa wamekufa na yeye, wamemwamini, ni kama Mungu ameondoa tena mioyo yake kutoka kwao. God did this in order that the crime Jerubbaal, 70 sons, the shedding of their blood might be avenged, and their brother, that means anyone who comes to leadership with bloodshed, that seed you are sowing as a nation, you still reap, might be avenged to their brother Abimelech and on the citizens of Shechem who had helped him murder his brothers. Let's read verse 25, the last one. The Bible says, in opposition to him, these citizens of Shechem sent men on the hilltops to ambush and rob everyone who passed by. And this was reported to Abimelech. You see, mass mobilization can turn out to be one of the most chaotic things. Because you see, this, in opposition to him, the citizens of Shechem, they set men on hilltops to ambush and to rob everyone who passed by. And this was reported to Abimelech. So watu hata wanaweza kuanzisha katika taifa jambo ambalo hawana uwezo wa kulizuilia. Hawa watu walianza kusimama na kuanza kurob watu. Hii maandamano tunayoona inaweza kufika mahali hata wale viongozi wanaoianzisha ifike mahali that it is out of hand, na watu wataanza kuondoka. Ukipita na gari yako unakuta mobs kila mahali. Hizi mobs zinaweza anza kwenda from house to house robbing people. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unaona Abimelech kwa sababu ya njia ambayo aliingia kwa uongozi. Look at so many leaders who got into power through coup. They got into power through bloodshed. They don't rule for a long time. And the same thing turns around and fight their throne, fight their leadership. Praise the name of the living God. Hawawezi kwenda mbali kwa sababu njia utakayoingia kwa uongozi ni mbegu, na hiyo mbegu hata wewe utakuja kuvuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kusema nini wapendwa? Nataka kuomba siku ya leo. Kama kuna kitu tunafaa kuomba Afrika na Mungu anatamani kututumia na kutuponya, kama kuna kitu Mungu anaweza kutusaidia ni atukomboe na laana ya uongozi. Sijui kama unajua viongozi wa Afrika ndio matajiri wakubwa duniani. Watu wale wanaowaongoza ni masikini hohehahe, lakini viongozi wa Afrika wamenunua mahoteli, manyumba makubwa, wanaweka pesa katika mataifa mpaka wanaulizwa hizi pesa ni za nini? Bwana asifiwe sana. Sijui kama unajua viongozi wa bunge letu wanalipwa pesa mingi hata kuliko viongozi wa mataifa yaliyoendelea. Uchumi ambao hauwezi kujisitiri.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu gani? Tuombe Mungu atuvunjie. Hii ni laana. This is a curse. And unless we pray that God deliver us from curse of evil leaders, bloody leaders, wicked leaders, greedy leaders, it doesn't matter their party. Praise the name of the living God. It doesn't matter their tribe. Wacha kusema huu ni wa kabila yangu. Abimelech aliua ndugu zake yeye mwenyewe. Wachana na mambo ya kabila. When the curse of leadership is upon a nation, unaweza kusema huyu ni kabila langu, lakini haujui ya kwamba huyu ako tayari kuua damu yake ili aweze kuinuka katika uongozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. May God help us and deliver us from the curse of leadership in the mighty name of Jesus. Afrika iko na utajiri mkubwa. Nchi hii inafaa kuwa mbali sana, lakini laana ya uongozi imetuchelewesha kuingia mahali ambapo Mungu amekusudia. Na ningeomba kanisa, ningeomba watumishi wote wa Mungu, kama kuna ombi Mungu ameweka ndani yangu wakati huu, ni kumwambia Bwana, let the curse of leadership in this nation and in Africa be broken in this season. If Africa is going to become the light of the nations, the curse of leadership, and especially political leadership. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Followed by religious leadership. Bwana asifiwe sana. Ama unafikiri ati religious leadership ndio mzuri? Bwana asifiwe sana. Ha? Lazima tuombe. Every mountain, Mungu asaidie. Ukienda mountain of media, kama saa hizi it's a pity, it is the shame. Because when there is in those who are in media, they can fuel fire in a nation. When media becomes partisan, that they are so also blinded that they cannot speak the truth. And you know, see, media is one of the tools that is used across the nations by politicians. Enda mpaka Amerika na mataifa mengine, media inatumiwa sana na wanasiasa. Ha? Jina la Bwana ipewe sifa. As a tool to propagate their agenda and to fulfill whatever they want. Because they raise money, as we have seen Abimelech doing. Their money is dedicated in evil altars. That means their money has a spiritual power. So mtu akipewa 1,000 anatoa kifua, nipigwe risasi sijali. Kwa sababu it is not about the 1,000 shilling amepewa, ama 500, ama 200. It is about the spirit even behind what he has been given. Ako tayari kufanya chochote. And these are reckless people. These are hired murderers. Wanaweza kuachiliwa, waende wakiua, waende wakiharibu na hawajali. Na Abimelech alikuwa anafanya hivyo yote kwa sababu ako na tamaa ya kuongoza. Hata wakati anasema si ni vizuri mmoja awe kiongozi badala ya sisi wote 70. Na wale 70, they were minding their own business. Hata ndugu yake wakati alikuja kuwapatia mfano alisema, we are minding our own business. Huh? Go to the thorn bush. Huh? Huo ndio mti peke yake, hauna matunda, hauna mafuta, hauna kitu cha kutoa, na uko na mimba ya kuwadunga. Jina la Bwana ipewe sifa. Yesu akasema in the book of Matthew chapter 15 and verse 13, na alikuwa anaongea juu ya leadership, akasema, he replied, every plant. If you read from verse 4, 12, utaona anaongea juu ya leadership. Verse 12, then the disciples came to him and asked, do you know that the Pharisees were offended when they heard this?